Vitakavyotusaidia sana kama Watanzania, ambayo ni namna pekee ya kulimaliza tatizo hilo, ni kuiruhusu hofu ya Mungu ingie mioyoni mwetu. Na hofu ya Mungu inaanza wapi? Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa.
Kwa mujibu wa taarifa ya afya, imeelezwa kuwa mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa hapa nchini iliyokithiri kwa vitendo vya ukatili. Vitendo hivyo ni ubakaji, ulawiti, vipigo pamoja na ukatili wa maneno. Hali hii imemchefua askofu wa kanisa la TAG jimbo la Kiteto, ambao wana shule ya Shekina Pre and Primary School Efata Simon, na kuonyesha masikitiko yake ya kukithiri vitendo hivyo.
Ukatili katika jamii kwanza ni kitu kibaya, na ni swala ambalo lipo, linaweza kuchangiwa na mambo mengi, linaweza kuchangiwa na malezi na makuzi, lakini pia mwingiliano wa watu. Kwa kweli, na hasa kundi ambalo linaathirika sana ni watoto. Sio tu wanaathiriwa na watu wanaokuja, lakini wanaathirika na wale hata wa nyumbani.
Elimu ya ulinzi na kupingana na ukatili wa mtoto uendelee kutolewa. Lakini na hayo jamii ikubali kubadili mtazamo, kwa sababu mitazamo mingine ambayo inasababisha unyanyasaji wa mtoto ni mapokeo, kama kumpiga mtoto kama sehemu ya kumpa nidhamu.
Na baadhi ya wazazi na walezi wa shule ya Shekina kuhusu vitendo vya ukatili hapa wanasema.
Kwa asilimia kubwa ya watoto wanajilea, hawana wazazi, yani wana wazazi lakini wa kuwalea, wa kuwaangalia hawapo. Nimeshajaribu kufanya research, unakuta mtoto wa kidato cha pili analea watoto wadogo zake.
Mpaka inapelekea kijana anakuwa kwenye stage hiyo, mpaka anafikia tu anambaka binti. Kwanza akili yake tayari ishavurugika, anakuwa ni mtu ambaye hana malengo, hajui afanye nini, yani anakuwa ni kama mtu ambaye yani hajielewi kiakili, mpaka inafikia stage analawiti, sio mabinti tu, lakini unakuta mpaka wanyama.
Vyovyote anaathirika kisaikolojia, kimwili, lakini pia kujua kutokuamini ile jamii inayomzunguka, kutokuiamini.
Mgeni rasmi katika mahafali ya 11 shule ya Shekina ni mkuu wa wilaya ya Kiteto ambaye amewakilishwa.
Soma hapa ni watoto wadogo wanahitaji usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wazazi kuona haya mazingira tunaisaidia vipi shule kuhakikisha kwamba mazingira ya shule yanakuwa katika hali salama.
Due to the lack of school fence, the outsiders have been walking inside the school compound to steal and cause damage to some of the games and infrastructures.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.